الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu katika imani, nichukue kwanza wasaa huu wa kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wenye kushikamana na kumcha Allah kwa kauli yake kama alivyosema muumba wetu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ambako hakuna maana nyingine ila ni kujitahidi mja katika maisha yake hapa duniani kutekeleza amri za Mola wake na kuwa mbali na makatazo ya Mola wake. Hivyo hivyo aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujitahidi kutamasa, kushikamana na hayo na kujiweka mbali na yale aliyokataza kipenzi chetu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo biidhnillah, kwa wasaa huu mfupi tutakuwa nanyi katika kukumbushana juu ya fadhilatu hadhihi al-umma, fadhila au ubora wa umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, umma huu Allah ameutaja kwa ishara za aya mbalimbali kionyesha ubora au fadhila za umma huu, bali walio ndani ya umma huu hasatan.
Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati al-Baqara, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Na hivyo hivyo nimekufanyeni nyinyi ni umma bora ili mpate kuwa ni mashahidi kwa watu wa nyumati zingine, na ili apate kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shahidi juu yenu nyinyi umma wake. Allah ametutaja kwa sifa ya ubora. Na kwa nini tuzungumzie ubora wa umma huu? Ili tujue thamani yetu, ili tujue nafasi yetu, na kutokujua basi ni hasara kubwa, kwa sababu unaishi katika umma ambao umetangazwa na muumba wa kila kitu ni bora, halafu huonyeshi thamani ya umma huo na wewe ukiwa ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala pia katuambia katika surati Al-Imran, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Sisi hapa ndio mukhatabun, ummati Muhammad ndio wenye kusemeshwa. Allah anazungumza direct na watu wa umma huu, kuntum khairu umma, nyinyi ndio mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa kwa ajili ya watu wengine wa nyumati zilizopita. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema, mnakatazana maovu, wa tu'minuna billah, na mnamuamini Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, lau wangeamini Mayahudi na Manaswara ingekuwa ni bora kwao. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, wengi wao, nasema Allah, miongoni mwao ni wenye kumwamini Allah, lakini wengi wao wakawa ni mafasiki. Katika Bani Israil, Mayahudi na Manaswara, katika wao walikuwepo wanaomwamini Allah, lakini Allah amesema wengi wao alfasiqun, kharijuna an ta'ati llah, ni wenye kutoka katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni umma bora, ni umma bora, na mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha katika Qur'ani na hata mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni ya upendeleo, tofauti na min umami sabiqa, miongoni mwa nyumati zilizotangulia kabla yetu. Ndugu zangu katika imani, kutokana na hilo tupo katika siku tukufu, siku ya Ijumaa, siku bora katika masiku ya wiki. Lakini tusisahau pia niwakumbushe, tupo katika mwezi mtukufu, tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja. Lakini kabla ya mwezi huu tulikuwa katika mwezi mtukufu, tulikuwa katika Dhulqaada ambao ni katika mwezi mtukufu Dhulhijja, na pia baada ya huu ulio mbele yetu ni mwezi mtukufu, min arba'atin hurum, katika ile Allah aliyoita miezi minne mitukufu, thalatha mutawaliyat, miezi mitatu yenye kufuatana mfululizo. Walillahi alhamd. Yote haya ni kuonyesha ubora na fadhila za umma huu. Allah anatuambia katika mwongozo wetu, anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi tokea siku Allah alipoumba mbingu na ardhi amethibitisha katika kitabu chake ni miezi 12. Minha arba'atu hurum, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Ndio hii ambayo tunayo, tuliokuwa nao na huu tunao na ujao, mwezi wa Muharram. Ndugu zangu, yote haya ni katika matukufu. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu tabia ya Waislamu Tumeghafilika na miezi hii. Watu wengi huwa na mtazamo wa macho makali katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, lakini wanasahau pia aliyetubainishia utukufu wa Ramadhani ndio huyu huyu anatuambia katika miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna minne mitukufu, na ndiyo hii tulionayo. Tutakapoijua ni miezi mitukufu kama alivyoithibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tuipe haki yake stahiki. Kama mwezi wa Ramadhani watu huchangamka qaulan wa fi'la, kwa kauli na vitendo, wakifanya taati mbalimbali, basi na miezi hii pia ina nafasi yake. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah katika mengi aliyoyasema katika aya hii ya 36 sura Tauba akamalizia anasema, msidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Kwa maana watu wajitahidi kuwa mbali na maasi, wajitahidi kufanya kheri zaidi, ndio kinachotakikana. Tupo katika miezi mitukufu ndugu zangu, na yote haya yanaashiria nini? Ubora na fadhila za umma huu. Allah akatuwekea vipindi ambavyo kitoka kipindi hichi, msimu huu, basi unaingia msimu mwingine wa kheri. Yote haya ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalilu mahabbatullahi lihadhihi al-umma, dalili ya mapenzi ya Allah kwa umma huu. Ndugu zangu katika imani, kuna mengi ambayo Allah ametuwekea katika kuonyesha ubora na thamani yetu sisi ummati Muhammad, lakini yanatupita masiku yake, misimu yake, miezi yake. Miezi inapita kama vile ni miezi ya kawaida. Hakuna ule ubize wa Waislamu katika khairati, katika kufanya mambo ya khairati mbalimbali. Ibada tunazozifanya ni zile zile za kawaida, lakini kinachotakikana katika miezi na misimu kama hii ni kukithirisha khairati, ndiyo ibada itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna malipo makubwa tofauti na miezi mingine. Ndio kuifanyia kazi vizuri miezi hii, ndio kunufaika nayo miezi hii. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuufadhilisha umma huu tofauti na nyumati zingine, Allah anatuambia katika surati Al-An'am, anatuambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayyi'atin fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Yoyote atakayekuja na jema moja basi atalipwa 10 mfano wake, na atakayekuja na ovu hatolipwa isipokuwa mfano wa ile ile ovu alilolifanya, na wala watu hawatodhulumiwa. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuunyanyua umma, ummati Muhammadia, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia mpaka katika malipo ya mema Allah anatuonyesha kwamba kwa viwango fulani juu ya mema mtu analipwa zaidi, na katika maovu mtu analipwa uovu vile vile alivyoutenda bila ziada. Hii yote ni afdhalia lihadhihi al-umma, ni ubora wa umma huu. Sasa sikwambii malipo haya alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja kwa 10 mfano wake, wasayia bimithliha, na ovu kwa mfano wake hilo hilo ovu, ikiwa katika misimu hii ya kheri. Sikwambii malipo yanakuwa ni makubwa kiasi gani. Haya ni malipo kwa kiwango cha kawaida na miezi ya kawaida. Je, ikiwa misimu ya kheri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiita miezi kama hii ni arba'atul hurum, miezi minne mitukufu, na wanachuoni bila khilaf, bila tofauti yoyote, wanatubainishia kwamba mema yafanyayo mja ayafanyayo katika miezi hii malipo yake yanakuwa ni makubwa. Mema yanakuwa malipo yake ni makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, Ni utukufu wa umma huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameunyanyua, ameupandisha chati Allah tabaraka wa taala. Hivyo hivyo kwa wale wenye kutoa, ambapo ni ibada kwa kila Muislamu anatakiwa atoe. Allah anatuambia katika surati al-Baqara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale watu ambao wanaotoa mali zao katika njia ya Allah, fi sabilillah, wanatoa kwa ikhlas, wanatoa lillahi, kamathali habba ambatat sab'a sanabil, ni mfano wa punje moja ya nafaka iliyootesha mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna punje za nafaka 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah humuongezea yule amtakaye. Wallahu wasiun alim, na Allah ni mkunjufu zaidi katika kutoa fadhila zake, kuwalipa waja wake wakiwa wanafanya kwa ikhlas matendo yao mbalimbali. Ndugu zangu, tuko wapi na suala zima la infaq, wala siyama fi hadha shahr, hasa hasa katika mwezi huu na ujao, misimu kama hii ya kheri. Sisemi watu kama hawatoi, jazakumullahu khaira, Allah tulipe kheri sote. Tunatoa lillahi fi sabilillah, lakini unakumbuka upo kwenye kiwango cha mwezi gani? Mwezi huu na ile mingine unaiweka katika viwango sawa sawa, wakati aliyoiumba hii ameitofautisha. Yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Allah anaumba anachokitaka na anachagua anachokitaka. Katika miezi 12 amechagua hii baini arba'atul hurum, kama ambavyo alivyochagua Makkah al-Mukarram, pale ndio Ummul Qura, pale ndio mama kitovu cha miji yote katika dunia hii. Kachagua hivyo na akaiweka nyumba yake pale. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakkah al-mubaraka wa hudan lilalamin, hakika nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa kwa watu kumwabudu Allah ni ile iliyokuwa katika mji wa Maka tukufu Al-Kaaba, ambapo hakuna nyumba yoyote wanastahiki watu kufanya safari kwenda kutekeleza moja min arkani al-Islam al-khamsa isipokuwa ni kwenda huko Makkah al-Mukarram. Allah amechagua, yakhluqu ma yasha wa yakhtar, yeye ni fa'alu lima yurid, ni mwenye kufanya anachokitaka. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi anachokifanya, lakini watu wote wataulizwa. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Katika masiku ya wiki akaifanya siku bora ni siku ya Ijumaa. Japokuwa mtu akawa na harusi yake akaiacha siku ya Ijumaa kwa kuiona ina nuksi, kwa itikadi za kishirikina. Khairu yaumin tala'at fihi shams yaumul jumaa, Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, siku bora katika siku zinazofikiwa na mwangaza wa jua basi siku ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, ni umma uliofadhilishwa, ni umma bora, umma wetu, na sisi tulio ndani yake ni bora. Labda mtu ajishushe mwenyewe, labda mtu akatae mazuri yaliyo ndani yake mwenyewe, amtafute uhasama Mola wake Allah tabaraka wa taala. Ndio katika hadithi kama alivyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi. Kwa nini wasiingie peponi na wapo katika umma bora? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa man aba, isipokuwa atakayekataa yeye mwenyewe. Qalu wa man yaba ya Rasulullah, nani atakayekataa ewe Mtume wa Allah? Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam taajuban, kwa kushangazwa. Qala man ata'ani dakhala aljanna, Mtume anasema atakayenitii mimi ataingia peponi, atakayefuata miongozo yangu, sunna zangu, mwenendo wangu, huyu ataingia peponi la shaka. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi huyu amekataa mwenyewe. Kwa ndugu zangu, ni umma bora, Tutoe sana fi sabilillah katika mwezi huu. Sisemi kutoa tu, ibadati mbalimbali. Waislamu tufanye wingi kukithirisha amali njema katika miezi na misimu kama hii, watu watoe sana. Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu anasema enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema anna an-nasa min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu linnabi, hakika watu miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia nini? Ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Ni kilio cha watu wanyonge, masahaba ambao hawana kitu, wanaona wivu. Ya Rasulullah, tumekuja watu wenye kipato, kwa maana na tafsiri fupi, watu ambao ni matajiri wametuzidi katika ujira, sehemu kubwa ya ujira wanapata wao tu, lakini pia wanaswali kama sisi tunavyoswali, wanafunga kama sisi tunavyofunga, na pia wanatoa sadaka kutokana na fadhila na wingi wa mali zao. Ya Rasulullah, hawa wanatuzidi hawa. Angalia watu zamani, enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanyiana husda katika mambo ya khairati, kama vile ya Rasulullah, tufanyeje na sisi angalau tuwe na manzila ya juu peponi? Hawa wanatuzidi hawa. Kuna ibadati mushtarika bainana wa bainahum, kuna ibada tunashirikiana baina ya sisi na wao, lakini kuna ibada hasa wao ndio wa mbele zaidi katika kutoa fi sabilillah. Wamekwenda katika hali ya kuwa wana ujira mkubwa sana mbele ya Allah hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi nyinyi Allah hajakufanyieni mazingira ya kukupeni cha kutoa sadaka? Likulli tasbihatin sadaqa. Mtume anawaambia basi kwa taarifa yenu, basi kila mkisema subhanallah ni sadaqa, wa kulli takbiratin sadaqa, na kusema Allahu akbar ni sadaqa, kwa kila tamko hilo la takbira. Wa likulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmid alhamdulillah ni sadaqa. Wa likulli tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah ni sadaqa hiyo. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kufanya jimai mmoja wenu pia ni sadaqa vile vile. Katika tupu ambazo mlizonazo mkifanya kukidhi starehe zenu na ahali zenu pia ni sadaka hiyo. Maswahaba hili likawashangaza sana, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu alayhi ajru, hivi mmoja wetu ayaendee matamanio yake katika kukidhi starehe awe ana ujira juu ya hilo? Qala araaitum idha wada'aha fil haram akana alayhi wizru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajibu kwa swali na waambia, je, nipeni taarifa, nifahamisheni, akhbiruni, hivi ikiwa matamanio hayo atakwenda na akakidhi kuyaweka sehemu ya haramu, atakuwa juu yake na dhambi? Qalu na'am, wakasema ndio ya Rasulullah. Kadhalika, Mtume akamwambia basi hivyo hivyo, idha wada'aha fil halal, atakapoyaweka matamanio yake akikidhi kwa mkewe wa halali, madam ni mkewe halalan tayyiba, ana ujira vile vile. Masahaba wakawa wamefahamu, wakaondoka na azma kubwa ya kwenda kufanya hili na lile waliloelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, misimu hii ya kheri tunatakiwa qaulan wa fi'la, basi tushinde basi hata tahmid, takbira, tasbihi, kufanya tahalili pia, kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi.
Kusoma sana Qur'an, kukithirisha dua ni katika mambo stahiki kwa Muislamu kuyafanya kwa kiwango kikubwa ndani ya misimu kama hii sana. Lakini tusisahau pia Mtume aliwaambia pale, wa amri bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar sadaqa, na kuamrisha mema, kukataza maovu pia ni sadaka vile vile, unalipwa wewe. Usione ni mambo ya kawaida ukayafanya kama ada tu, hapana. Basi katika misimu kama hii Muislamu analipwa zaidi katika haya. Kwa ndugu zangu, tupo katika misimu ambayo tuichangamkie, na hii ni tashrifan lihadhihi al-umma wa takriman laha, ni utukufu wa umma huu. Kuna mambo ni hususia Allah ameyafanya kwa umma huu, upendeleo maalum. Na kwa nini isiwe umri wenyewe mchache mfupi, si kama wenzetu waliopita kabla yetu. Kwa hivyo Allah ametuwekea mazingira, unaweza ukawa una moja, mbili, tatu, basi ukashangaa malipo unayolipa. Inna Allah kataba alhasanat wa sayiat thumma bayyana baina dhalika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi al-Qudsi, Allah anasema hakika yeye Allah amekwisha andika mema na amekushaandika pia sayiati, maovu. Thumma bayyana dhalika, kisha akayabainisha. Hii ni kitaban sharia, kushaandika na ameweka katika utaratibu wa sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, la kitaban qadaria. Anasema hakika Allah amekushaandika mema na ameandika maovu kisha akabainisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufahamisha, akituhabarisha juu ya hadithi al-Qudsi, anasema faman hamma bil hasanati falam ya'malha katabaha Allah indahu hasanatan kamila. Yoyote mwenye kuazimia kufanya wema, kufanya kheri moja tu, halafu akawa hakufikia azma yake kuifanya hiyo kheri, tendo hilo moja jema, basi Allah anamwandikia amefanya jema moja lililokamilika. Umekusudia kufanya kheri alafu usifanye kwa dharura fulani, basi ile nia yako ile Allah anakuandikia tayari umeshafanya jema lililokamilika. Anasema waman hamma bilhasanati fa'amaliha, na yoyote mwenye kuazimia jema akalifanya jema hilo moja, katabaha Allahu indahu 10 hasanat ila 700 dhif ila adhafin kathira, basi Allah anamwandikia amefanya mema 10. Na itategemea na nia yako na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasi yako ni kubwa kiasi gani na umelifanya vizuri kiasi gani. Anasema Mtume saa sallam katika hadithi ya Al-Qudsi, Allah anasema anaandikiwa, ikiwa amefanya vizuri zaidi, anaandikiwa mpaka nyongeza ya 700 dhif, 700, na mpaka zaidi ya 700, ila adhafin kathir, mpaka ziada na ziada ya nyongeza Allah anakuandikia. Allah sio maskini kwamba akitoa anapungukiwa. Allah sio kama sisi, anaweza akawa mtu ni tajiri lakini akitoa anaona anapungukiwa. Ma naqasat sadaqatun min almali, Mtume anatuambia sadaka haipunguzi mali. Kuna siri kubwa kwa watu wenye kutoa, Allah anawazidishia. Na tukumbuke dua ya wale malaika wawili ambao hakuna siku yoyote iendayo kwa Allah isipokuwa ikianza tu hiyo siku, wafihi malakani, ndani yake kuna malaika wawili, yaqulu ahaduhuma Allahumma i'ti mumsikan talafa wa qala al-akhar Allahumma i'ti mumfikan khalafa. Ewe Allah, mpe Mwenye kuzuia kutoa mpe hasara, mpe kuharibika katika kipato chake. Na ewe Allah, anasema mwingine, ewe Allah, mpe mwenye kutoa, mpe badala, mzidishie zaidi. Ni dua ya malaika, sio dua ya watu kama sisi, dua ya malaika Rahman. Kila siku iendayo kwa Allah, kuna malaika kazi yao, wamewakilishwa na Allah, kazi yao ni hiyo tu. Aombaye dua ni malaika, anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu liangalie hilo, lina nafasi ya uzito kiasi gani. Aombaye kuharibikiwa wewe ni malaika, na watu wengi wanaharibikiwa, hawajajua siri ni nini, na baada ya kutokujua kitu gani, nini tatizo, breki ya kwanza kwa mganga wa kienyeji, watu wasiokuwa na tauhidi. Naona nyota yangu siku hizi inaharibika, nyota yangu imefifia, kuna mambo mengi hayaendi. Ameshindwa kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah anatangaza kwamba amefanya biashara na waumini kupitia nafsi zao, ndio bidhaa hiyo, na mali zao, kwa sababu wao wana malipo ya pepo. Kwa ndugu zangu, angalia jinsi malipo yalivyokuwa makubwa. Haya ni malipo ya kila siku, yaumia, katika siku za kawaida. Sikwambii misimu kama hii, misimu kama hii watu mashallah, jazahumullah alkhair, mwezi wa Ramadhani hutoa sana, lillahi alhamdu, Allah walipe, awaongezee katika mizani ya mema yao, lakini wameghafilika. Kuna miezi mitukufu mingine inayopita. Toeni ndugu zangu, tutoe lillahi subhanahu wa ta'ala. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alimun, hapana chochote mtakachokitoa, hakika Allah kwa hicho mnachotoa yeye ni mjuzi zaidi. Alimun, mjuzi zaidi, anajua huyu ametoa kwa ria, huyu ametoa kwa ikhlas. Allah anajua zaidi. Utalipwa tu. Ni sawa umetoa kwa kutaka sifa, utalipwa hizo sifa ulizozitaka. Na huyu aliyetoa kwa ikhlasi Allah atamlipa. Kwa hivyo hadithi al-Qudsi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mtume anatuhadithia, waman hamma bil hasana fa'amilaha, yoyote mwenye kuazimia kufanya wema akaufanya huo wema, katabaha Allahu indahu 10 hasanat, Allah anamlipa kwa hilo jema alilolifanya na akalitekeleza, anamlipa mema 10, ila 700 dhif, ila adhafin kathira, mpaka nyongeza ya 700 na mpaka nyongeza zaidi ya 700. To kama tulivyoiona aya hiyo, mwenye kutoa katika njia ya Allah, basi anachotoa ni kama vile punje moja ya nafaka aliyoitia katika ardhi, kaotesha mashuke 7, kila shuke moja lina punje 100. Ni ngapi hizo? Angalia malipo hayo. Lakini Allah anasema yudhaifu liman yasha, anamuongeza yule amtakaye. Waman hamma bisayyi'a falam ya'malha, na yoyote mwenye kuazimia kufanya uovu akawa hakufanya huo uovu, katabahu Allahu indahu hasanatan kamil, basi Allah anamwandikia jema moja lililokamilika. Angalia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Inna Allaha raufun biibadihi, hakika Allah ni mpole kwa waja wake. Wewe umeazimia kufanya uovu fulani, alafu ukapata tanbii fulani au ikatokea dharura fulani, usifanye ule uovu, ukaacha lillahi, basi Allah anakuandikia jema moja lililokamilika. Waman amilaha, na mwenye kulifanya ovu moja, katabahu Allahu sayiatan wahidatan, Allah anamwandikia ovu moja. Angalia katika mema kule unaandikiwa 10, kwa kiwango cha chini unaandikiwa jema moja, Unaandikiwa malipo ya 10. Katika uovu unaandikiwa ovu moja kwa dhambi moja, hivyo hivyo. Huku hakuna ziada. Na ukitaka kulijua hilo, hata katika mizania ya idadi ya milango ya pepo na moto, kule peponi kuna milango 8, motoni kuna milango 7. Allah subhanahu wa ta'ala, huku kwa nini kusiwe na wingi? Ndiko anapokuhitaji huko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukumbuke ndugu zangu, Allah anatukataza mengi, lakini katika hayo anasema fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao moto huo kuni zake ni mawe na watu, ulioandaliwa maalum kwa ajili ya makafiri. Lakini kule katika kuzungumzia pepo, Allah anaizungumza pepo, akimalizia anasema uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Kwa ndugu zangu katika imani, huu ni umma uliofadhilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umma uliotukuzwa na Allah tabaraka wa ta'ala. Na tutakaposhindwa kujua thamani ya huu umma, ndio tutakapozembea kwa mengi, kutoyafanya au kutoyatamka, na hatimaye itakuja siku wewe unaondoka unasema ya Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin, ewe Mola wangu, kwa nini usingenichelewesha mpaka muda kidogo wa karibu, nikatoa sana sadaka na nikawa miongoni mwa watu wema. Haya ni maneno ambayo yanakuja katika sura ya majuto, na tayari mshenga wa Allah yupo mbele yako. Allah anasemaje? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Na daiman Allah haicheleweshi nafsi muda wake unapokuwa umefika. Wallahu khabirun bima ta'malun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بكل كمال والمنزه عن كل نقص، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الجزاء والحساب. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ubora wa umma huu, utukufu wa umma huu ni mkubwa, hatuwezi tukauzungumza na tukamaliza, hasa kwa wasaa mfupi wa muda huu tulionao katika hutuba yetu hii, lakini ni umma bora. Ndugu zangu Waislamu, kwa kutokujua thamani ya umma huu, baadhi yetu tumekuwa tukipitiwa na fursa muhimu na kuzichezea, tukakaa tunabishana sana. Ukiingia kwenye mitandao ya subhanallah, utashangaa sana watu wanavyomenyana na wengine kutoleana maneno mabaya. Hakuna ile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Huikuti hiyo nidhamu hii aliyoiweka Allah haipo. Ile adinu nasiha hakuna, ni maneno tu makali, vijembe, matusi. Lakini tunachogombania imma ni fursa ya lisaa fulani au masaa fulani au siku fulani au mwezi fulani, halafu unapita. Tumebaki katika hali ya kutupiana maneno, badala ya kupata khairati juu ya yale tunapata hasara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Siku moja Abu Huraira radhiallahu anhu, ni Abu Bakar, afwan, Abu Bakar radhiallahu anhu akiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, apita bwana mmoja akaanza kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anacheka. Basi Abu Bakar akaona kama anaonekana yeye hana maana, ndio maana Mtume anacheka, na yeye akaanza kujibu maneno mabaya, matusi. Basi akasimama Mtume akiwa amekasirika akaondoka. Baadaye walipokutana, Mtume anaulizwa na Abu Bakar, mbona ilikuwa mazingira ni kadha wa kadha na nikafanya hivi wewe ukaondoka? Siwezi nikakaa na mashaitani wawili. Ni hasara ndugu zangu, hakuna kheri yoyote kukaa watu badala ya kuelekezana bil hikma wal mau'izati alhasana, ikawa ni matusi, chuki na kebei na kejeli. Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo limepita juzi lakini taligusa kidogo. Kajalia Arafa duniani ni sehemu moja tu, lakini imefika hatua watu mishipa ya shingo inawasimama kuminyana kwamba Arafa sio leo ni kesho, na maneno mabaya yanatengeneza mazingira ya kama sasa hivi ni mchana, atuambie mtu sasa hivi ni usiku. Huyu achana naye. Kutokujua thamani ya baadhi ya masiku, ya baadhi ya masaa, mpaka tunayachezea yanatupita hivi hivi. Ndugu zangu katika imani, hii ni umma bora Allah ameuchagua. Hata mitume alayhi salam wangekuwa hai, Allah amejalia wapo hai wote, wangekuwa chini ya umma huu, tahta riayati Muhammad bin Abdullah, wangekuwa chini ya uangalizi rasmi na muongozo wa Mtume Muhammad, wangeshika Qur'an. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkuta tahamaki ghafla, ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, ana baadhi ya kurasa za Taurat anazipitia akiwa katika hali ya umakini. Akaulizwa ni kitu gani? Sema, ya Rasulullah, hizi ni nyaraka za Taurati. Faghadhiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikasirika sana. Baada ya hapo alisema maneno yafuatayo: walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lau kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa an yattaba'ani, lau kama Musa angekuwepo akiwa hai asingekuwa na nafasi yoyote isipokuwa anifuate mimi Muhammad. Angalia tashrifan wa ta'dhiman linabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Musa asingekuwa na lolote, Taurati ingebidi aiweke pembeni ashike Qur'an. Hizi Qur'ani mara ngapi tumeiacha kama ilivyo, ndugu zangu, hata katika misimu hii ya kheri, mwezi wa Ramadhani, mashaallah tabarakallah, Uislamu unakuwa na Qur'an, mwezi mtukufu. Hii hapa pia mitukufu hii. Njoo katika durusu ilmia misikitini, hakuna isipokuwa watu wawili watatu. Mwezi wa Ramadhani mashaallah wanajaa. Kwa nini mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu? Na hii hapa ameithibitisha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, minha arba'atun hurum, hizi ni tukufu. Kwa hiyo tufanye wingi wa kukithirisha taati katika misimu kama hii ya kheri. Ndugu zangu katika imani, ni hasara kisha hasara. Utaulizwa neema hizi, wewe utaulizwa na mimi. Yawezekana fursa hii ni ya mwisho kwako wewe, utamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Allah subhanahu wa ta'ala hakuna masulia huko tuendako, ndugu zangu, na maswali utaulizwa. Moja katika mambo tutakayoulizwa ni neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kupata kuwa hai ukiwa na siha njema. Misimu kama hii yenye ofa na khairati mbalimbali imekukuta, umefanya nini?
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na nyinyi katika wale wasikiao maneno na kufuata uzuri wake. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala asiran illa yassarta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytahu wa yassartahu ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya' minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.